Kwingineko ni kwa baraza la mashirika mbalimbali ya kiserikali kuhusu bajeti ya kiuchumi IBEC limebuni kamati-ndogo maalum itakayosaidia kutafuta mbinu za kukomesha mivutano inayoshuhudiwa kuhusu mgao wa fedha kwa kaunti katika mwaka wa fedha 2024 na ule wa 25. Hatua hii iliafikiwa wakati wa hafla ya kikao cha kawaida makala ya 22 cha baraza hilo likiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Magavana wamekataa pendekezo la serikali kuu la mgao wa shilingi bilioni 391. Joseph Wakhungu na maelezo zaidi.
Jumatatu asubuhi jijini Nairobi, naibu rais Rigathi Gachagua aliongoza mkutano mkuu wa kila mwaka baina ya magavana na maafisa wakuu serikalini. Mkutano huo uliangazia njia mwafaka za kulipa malimbikizi ya madeni ya mwaka wa fedha 2022-2023. Aidha, naibu rais alitoa wito kwa serikali za kaunti kupongeza juhudi za serikali ya kitaifa kuimarisha uwajibikaji, uwazi na matumizi ya fedha, ikiwa ni njia mojawapo ya kutokomeza ufisadi.
As we collaborate in addressing productivity in the entire economy, we must tackle the threats of a rising wage bill. Corruption is a threat to both levels of government. Let us work collectively to put in place control measures to monitor use of public funds for procurement and expenditure to be within the law.
Naibu rais alikariri kujitolea kwa serikali kuu kusambaza fedha kwa serikali za kaunti kwa wakati ufaao.
I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year.
Wakati huo huo, kamati-ndogo maalum inayojumuisha wawakilishi kutoka baraza la magavana, tume ya mgao wa ushuru na hazina ya kitaifa imebuniwa kuhakikisha imetathmini usawazishaji wa fedha zinazosambazwa. Hii ni baada ya kaunti kukataa mgao wa serikali ya kitaifa wa kima cha shilingi bilioni 391, huku magavana wakitaka watengewe shilingi bilioni 450.
450 billion ambao tunapendekeza ni ile tu ambayo tumefanya hesabu yetu na tumeona kwamba hiyo ndio tutakaa ama ile ndio tutasimama nayo, kwa vile kulingana na sisi tuko na changamoto nyingi sana ambao tunakumbana nazo. Kwanza kama hii maneno ya health, universal health coverage.
Huku serikali kuu na za kaunti zikisalia kulumbana kuhusiana na kiasi cha pesa zinazopaswa kutumwa katika serikali za ugatuzi, magavana wanaonya kwamba huenda huduma muhimu hasa za afya zikakwama iwapo shilingi bilioni 450 wanazoitisha hazitatumwa kwa kaunti haraka ipasavyo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Joseph Wakhungu.